Naam, kama bado hujasubscribe na wakumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa lufyambo au msipo, kama unavyoona katika hiyo video yako. Hiyo picha ambayo unaiona ndio inaitwa lufyambo au msipo. Ni ule mmea ambao ukienda porini unaukuta una kitunda kidogodogo, alafu kinakuwa kina rangi mbili, kina rangi nyeusi na kina rangi nyekundu, ambao Wamakonde wanakuwa wanavitumia tumia. Naam, tupate faida kadhaa za mmea huo kitiba. Naam, faida ya kwanza kabisa, labda kama unahitaji yani uwe mtamu kwa mpenzi wako, yani akuone mtamu kuliko wanawake wengine wote, au we mwanaume unataka uonekane mtamu kuliko wanaume wengine wote. Cha kufanya unatakiwa uyachume hayo majani yake. Ukishachuma unachanganya na sukari au na asali. Baada ya hapo ukishachanganya unakuwa unapaka kama we mwanaume kwenye dhakari. Ukishapaka basi mambo yanakuwa mazuri zaidi, na mwanamke pia na vile unapaka. Kwa hiyo unatumia hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi, unakuwa unaonekana mtamu maradufu dawa hiyo. Na ila dawa hii manake pale kabla kufanya ndio unatakiwa upake, baada ya hapo ndo nafanya, ndio kama hivyo. Manake hiyo inatakiwa kila siku kila siku unataka kufanya ndio unakuwa unapaka, sio labda saa ingine umepaka siku moja, siku nyingine ukafanya hivi hivi, basi dawa hiyo ladha inakuwa kama za kipindi cha nyuma tu. Manake hii yani unatakiwa kila unafanya unatakiwa unapaka, kila unafanya unatakiwa unapaka, ndio iko hivyo. Na pia faida ya pili ya mmea huo wa msipo au jina lingine wanauita nyamkandanga, lufyambo, yote ni majina yake ya mmea huo. Pia ni mvuto wa mapenzi, na kwa wale wanaosumbuliwa kwa ishu za mapenzi, unaweza ukatumia majani yake hayo ukakula ukaanika na ukatumia unga wake, ukatwanga ukachunga unga wake, basi unga huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utautumia. Unga huo ndugu yangu utautumia kuchoma kwenye kitezo cha moto asubuhi, jioni, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile dawa hiyo ina uwezo wa kusafisha mwili, nuksi, mikosi na nyota kung'aa. Kwa hiyo kabla ya kutumia dawa hiyo kama mvuto, pia unaweza kwanza ukaanza kuoga kwa ajili ya kusafisha nyota yako, nuru ya nyota yako ifufuke, ing'ae, ionekane zaidi. Baada ya hapo ukitumia dawa hiyo utakuta 100 kwa 100 utakuta inapenya. Kuna wengine wanaweza wakatumia siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo mambo yakawa fresh. Kuna wengine siku 3, wengine siku 4, inategemea na manuizo yako vipi. Kwa hiyo tumia kwa hizo Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa fresh. Na hii unakuwa unachoma kwa manuizo husika. Mfano labda unataka mwanamke labda anaitwa Asha, kwamba unataka kimahusiano. Kwa hiyo utaanza kunuiza kama ifuatavyo. Utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii, we msipo ni mvuto wa mapenzi, nami na kutumia mmea wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi Aisha Rashid anipende, aniwaze, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote. Mimi niwe kama maji, kama hajaninywa basi alinoga popote alipo ainue simu yake na kunitafuta, basi mambo yanakuwa mazuri. Dawa hizi zinakuwa zinafanya kazi 100% kwa mtu ambaye unazijulia. Pia vile vile unaweza ukamfanyia mtu ambaye yuko mbali, hata awe Kenya awe wapi, wewe upo Tanzania, unaweza ukamfanyia na akafanikiwa tu kama majina yake atakutumia, unamuunganisha.
Unazima ugomvi. Kama kuna ndoa za makelele makelele, unatumia dawa hiyo hiyo, unazima ugomvi. Kurejesha mahusiano yaliyokufa, hiyo hiyo unatumia. Pia vile vile unaweza ukatumia hiyo kama upendo kazini. Kama kuna watu wanahitaji upendo kazini, kupendwa na bosi, hata vile vile kupandishwa cheo, maana iko katika kitengo kidogo kuchukua kizuri kizuri, unatumia hiyo hiyo, ila kama unapata majina yake ya bosi ndio unakuwa unamaliza kila kitu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yaani hata kama watu waende kwa kuchomekea kwa bosi, mfano huyu kafanya hivi kafanya huyu, utakuta bosi anakataa, anakwambia hapana, hapana, hii babu sisi tunaijua, tupo naye muda mrefu, hii haiwezi fanya vitu kama hivyo. Kumbe amefanya kweli, lakini utakuta anakulinda kwa ajili ya haya madawa ya. Pia vile katika watu wanaotafuta kazi, unaweza kutumia kwa ajili ya kupata kazi. Kuna wengine wana certificate zao, utakuta anahangaika sana kutafuta kazi, basi tumia hiyo na kazi utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani dawa ambayo inaingia katika asilimia au unaweza kusema moja kwa moja katika utendaji wake wa kazi. Tumia ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Pia kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja. Pia vile vile mmea huu una uwezo huo, hata wale madalali unaweza kuutumia huu kwa kuchanjia mwilini au kuchoma kwa lengo. Kiwanja kama kinakuwa sambusa, unakuwa na nguvu na mshawishi bosi anayenunua hii kikubwa nini nini, utakuta hivyo ni madalali wana nguvu, ukuta unaingia baadaye ushakinunua, halafu unakuja kustuka, watu unaona kama ushapoteza, au watu utakuta na kucheka vitu kama hivyo. Wapo watu ambao walaona ni vitu kama hivyo. Kiwanja unauza kipo nyuma ya nyumba, unakaliwa nyuma ya nyumba, yani ndio hivyo hivyo tu, alafu utakuta njia hakina viwanja ambavyo vya nani tu. Ya, pia vile vile mmea huo unaweza ukautumia kama mvuto wa biashara, na wale ambao wafanya biashara, biashara za kutembeza, biashara za duka, unaweza mmea huo kufikicha majani yake hayo. Ukishafikicha basi utatumia kumichia, utamichamicha sehemu hiyo ya biashara, au unaweza ukapigia deki